Ndumberi Stadium is for everybody. Everybody is welcome at Ndumberi Stadium. It's free. You guys just come and we give Betty the last respect. Anything else wanauliza wangetaka kujua?
Ni hiyo tu alikuwa anauliza.
Yeah, Ndumberi Stadium iko Kiambu, iko Kiambu, iko Kiambu town. Okay. Ndumberi Stadium. So from town guys, unaweza panda gari pale panajulikana kama hapo Accra. Kuna hizo gari za kwenda Kiambu ama pale chini ya OTC bado kuna gari za kwenda Kiambu. Si ndio? Na you guys pia msikubali kupatiwa lift na watu ambao mwajui. Kumbuka pia kesho bado pia kutakuja na wezi. Some people will come there take advantage of the situation. Pia guys, mkikuja kesho please usipewe lift na mtu ambaye hujui. So guys, tukue careful kesho pia mambo kama simu, kumbuka pia it's a public event. So pia msikaseme hataki tusikia lawama mtu alifanyikiwa hivi baada ya mazishi ni nini. So guys, you just be careful and at least kesho pia naweza buy pia dadi hapa bundles, at least simu yake ikuwe live. Wale mafans wake wote ambao hamtaweza kufika kesho, simu itakuwa live from point A mpaka dakika ya mwisho.
Wow.
Asanteni sana for this moment. Wale ambao pia walikuja, maybe pia Monday unaweza warudishia shukrani kwa watu walikuja kusupport Monday.
Yeah, kuna watu walinipatia almost 400,000.
Oh, wow.
Nimepewa na watu mbalimbali 400,000 kwa ajili ya kuomboleza, na I'm so happy anybody ambaye amenipigia simu akanitumia pesa, Mungu awabariki.
Yeah.
Na kumbuka ya kwamba leo ndio mimi niko na shida, kesho wewe utakuwa na shida. Kwa hivyo ni vizuri unisaidie leo niko na shida, na mimi kesho nikusaidie kuwa na shida. Ni sisi kwa sisi, ile ya Eric Omondi.
Sisi kwa sisi.
We help each other. Nakusaidia alafu kesho unasaidiwa na
Alafu maybe pengine pia ongeleza watu, unajua watu wanadhani matajiri pia huwa waombolezi. Unajua wanasema Kanyari kuna pesa jameni.
pesa. Money is not everything. Pesa sio kila kitu.
Okay.
Lazima niomboleze, hiyo roho imetoka. Betty Bayo alikuwa mtu mzuri sana kwangu. Nikikutumia screenshot nitaziweka kwa Facebook. Wale wamenifollow kwa Facebook, enda watafute Prophet Kanyari, niko na almost 190,000 followers. Facebook niko na 190,000. Enda hapo na nitaweka screenshot ya vile tumekuwa tukiongea naye na muomboleza tu. Kwa sababu sitawahi ongea naye tena.
Utaongea naye tena.
Kwa hivyo ni vizuri kuonesha watu screenshot vile tulikuwa tunaongea naye, vile tulikuwa tunapendana, vile tulikuwa tunaelewana.
Yeah. Kumcelebrate, yeah.
Maana mimi naamini Betty Bayo amelala akiwa anajua Prophet Kanyari is the best. Si mara moja amesema.
Amekwambia mara mingi.
Amesema mara mingi Kanyari ni baba ambaye tumefanya naye co-parenting mzuri sana.
Kwa parenting mzuri, kumsaidia.
Amesema katikati ya wanaume angependa kushukuru Pastor Kanyari kwa sababu nimefanya co-parenting kuwa very easy kwake.
Yeah.
Hakuna siku nimeingilia familia yake, kuna siku nimepigana naye. Hata nikienda kuchukua watoto na kwa gate, naletewa watoto, asiwezi ingia.
Au wiki ndani kwa nyumba. Au heshima sana.
Mimi katika customary ya Wakikuyu, mahali mtu ameolewa na alikuwa bibi yako, you are not supposed to go there.
Yeah.
So nakaa kwa gate, naletewa watoto na wapeleka out na warudisha hapo. Naweza kaa na wao mwezi moja, naweza kaa nao wiki moja. That's how Betty was. Betty was so good. Alisababisha hakuna siku alimnyima kuwaona. Hakuna siku hata saa zingine alikuwa ananiitia nikiwa sitaki, namwambia mimi this time sitaweza kukaa na wao, nimeshikana.
Yeah. Leo ameshikana. Yeah.
Naambia hapana, wewe kujia watoto, mimi nimekaa na wao sana. Kitu kama hiyo.
Yeah. So na unajua pia tena pia watu wengi wamedhani sijui kama hizi vitu zina mean something tu. Unajua pia ukipelekea milionea kitu ya 100,000 anafeel ni kama
I'm not that millionaire. I'm not that millionaire. Watu wengi wanaona Kanyari is a millionaire, Kanyari is very rich. Yes, I have something, but not si ile pesa mingi.
Yeah.
Leo nimepewa kiatu ya bure. This issue ningetoa pesa yangu ninunue.
Ungepunguza kwa ile pesa.
Huu ni mtu ameona, ai, Pastor Kanyari wacha nimpe kiatu ya bure. Si watu wote wabaya wa bidhaa. Maana kama huu mwenye amenipea hii kiatu, hii kampuni, hii duka inaitwa Regini's Style House.
Yeah. Jeni's. Yeah.
Wamenipa kiatu ya 50,000 na trouser ya 15,000.
Yeah.
That means people love me.
Yeah.
Yeah.
People love me. Kama wangekuwa wanipendi, Regini's wangejitolea.
Hata wangesema ununue.
Wangesema Regini's, wangesema Pastor Kanyari anunue.
Yeah.
Lakini wameomboleza na mimi guys. Regini's wameomboleza na mimi. Wamenipa viatu, wamenipa socks, wamenipatia tai, wamenipatia trouser, kwa sababu sio watu wote wanachukia mtu. Hapo kwa online, si watu wote watanitusi. Kuna mtu anasema I love Pastor Kanyari, napenda ile kazi anafanya.
I bet watu wengi wanakupenda. Yeah.
Lakini kuna mwingine akona tu bundle mbili, utasikia akisema ndoa asipewe watoto kwa sababu anaona nitakasirika. Na mimi siwezi kasirika because ya mtu amecomment hivyo. I understand you.
Unawapenda wote, unawapenda wote.
I understand you.
Lakini sasa mtasemaje nisilee watoto wangu? Surely.
Yeah, watoto wako.
Wanasema wanakupenda juu you are a good father.
Yeah, thank you. I'm a good father.
Yeah.
I may not a good husband.
A good husband. You are not a good husband, but you are a good father. Or you may not be.
Yani
I may not be
Unajua wewe bado ni
maybe.
a good wife.
candidate wa ndoa. Ukisema you are not a good husband, wewe bado ni candidate.
Mi bado ni candidate wa ndoa. I might be not a good husband, but I'm a good father.
Husband. Yeah. You are a good father. And maybe one message maybe kwa Sky na Dani, pengine maybe unaweza waambia nini?
Sky na Dani, message ninawapenda, nawaheshimu, ni watoto wangu, wataishi maisha nzuri kuliko ile maisha ambayo walikuwa naishi.
Rudia.
Watu wanasema watoto wangu wako very hapa, wako sawa, watakuwa sawa zaidi. Maana with me, I'll fight for them. I love children.
Yeah.
I love them. They are my kids. Siwezi kuwa huku napeana mapesa huku kwa barabara nasaidia watu, alafu watoto wangu waanze kuteseka. No. I will stand with my children.
There's no way. Yeah.
I will stand for my children. Na sijatoa drama. Si mnaona sijakuwa na drama.
Yeah, by the way umekuwa very calm.
Watu very calm. Watu wanasema watu wananiingilia, mimi nasoma comment.
Hata jana wamekuingililia but umenyamaza.
Guys, mimi husoma comment. Nasoma vile mna vile natukanwa, chana naingia Facebook.
Wewe unaangalianga?
Taka taka Kanyari. Hazina na mwingine anasema I love Pastor Kanyari. Anasema huyu anafaa kutumiwa 1000.
Atumie 1000.
Do you know leo nimepatia kuna watu wamenitetea sana kwa Facebook.
Leo leo.
Mafan zangu. Leo nikasema challenge ya kupea watu 500 shillings kila mtu mwenye alikuwa anaongea uzuri wangu.
Mafans wako.
Maana si watu wote.
Uzuri wako. Si watu wote.
Si watu wote, lakini kuna watu walikuwa wanakumbuka mazuri. So that's good.
Yeah. So guys, umesikia from Kanyari himself na amekuwa very calm. Maybe sometimes you might be tempted kutukana na watu.
Kutukanana.
Na maybe yale maneno maybe unajua maybe pia juzi watu walikuja akasema the meeting that we had on Monday that ulikuwa umepanga, but there's nothing by the ungefanya. Na Kanyari, anything ambao maybe mlisikia watu wakiongea si maneno yako.
Yeah.
People react tofauti.
People wana react tofauti na mimi hakuna siku nimeongea vibaya.
Yeah. Yeah.
Ni judge na maneno yangu, si ile watu wanaongea on my behalf.
Watu wanaongea.
Kuna mtu anaweza simama tu aseme hapana, mnafanya tutapigana, lakini not me. Not my part.
Yeah. So we wish you all the best. Pole, kesho itakuwa siku mrefu na najua wale ambao tunakuamini pia, you are very kind and compassionate. Najua pia ni poa kupatia mtu maua zake time ambapo ako uhai. Najua by the Kanyari is one of the guy ambaye yuko very kind na anasaidia watu wengi sana. So yeye pia zilemewa kusaidia watoto wake. So tunaomba tu at least maybe mambo tu iishe after mazishi. Pia najua watakaa chini na familia wapange mtaratara, wataelewana tu.
Na tutaelewana. Tutakaa chini na familia tutaelewana. Na watu wanafaa kusema wanishukuru sana.
Yeah.
Waseme Kanyari is a good example.
Yeah.
Why am I saying that?
Yeah. Yeah.
90% ama 40% ya wamama Kenya ni single mother.
Yeah.
Na si eti wanaume wamekufa, wanaume wako hai lakini hawasaidii watoto.
Single moms wako wengi.
Na hata unakuta kwamba wakati mama anakufa ndio ex anashangilia na anafurahi sana.
Yeah. Yeah.
Anasema huyo kisirani amekufa. Mimi ex siwezi takia mtu kifo.
Yeah.
I wish ungejua ile uchungu niko naye. Ni vile siwezi rarua roho niweke hapa, lakini pengine hata mimi ndio niko na pain kuliko kila mtu.
Na unadhani maybe ni nakupenda sana kukumbuka that maybe Betty utaimuona tena. What's that one thing that nenye maybe natuma ulie sana, maybe ni hiyo, maybe kama ni hiyo watoto ama ulikuwa umesema watoto maybe wataweza kumuona.
Hiyo everything. I miss Betty Bayo for everything. Kuna text nitakutumia, amenitumia hapa, nitaiweka Facebook.
Yeah.
Akaniambia kwamba live long Baba Sky for you to see your children. Aliniandikia hapo.
Wow.
Aliniandikia text iko kwa WhatsApp. Live long.
Yeah, Baba Sky.
Kuna wakati tulikuwa tunaruka mwaka, aliniambia live long Baba Sky for your children to see you many years to come.
Yeah. That's the best wish, yeah.
Now ningemwambia hata yeye Betty Bayo hivyo, live long mama. Live long mama. Live long mama. It is unfortunate, but it's okay.
It's okay, it's okay.
It's okay, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay.
Pole pole. So guys, for hao machache guys, tomorrow tupatane pale Ndumberi Stadium na tukuje na tukue na amani, tukue very peaceful. Kanyari is a very peaceful man na mmeona vile pia handle all this situation. At least pia kesho tukuje tukue na heshima. Na Kanyari si mtu ambaye anapenda kupigana, si Kanyari wapiganangi na watu.
Sipendi kupigana.
So wale mafans wa Kanyari pia, maybe kama wasipigane, maybe ungewapatia message ya vile.
Mafan wangu wasipigane. All my fan, don't fight. Don't fight.
Yeah.
Our battles zitapiganiwa na Mungu.
Amen.
If there is any battle zitakuja, Mungu anatupigania. Let's not fight.
Yeah.
Let's give Betty, tumpatie heshima yake ya mwisho, a decent send off.
A decent send off. Yeah.
Na wale wanasema nisiomboleze, nitaomboleza this year, nitaomboleza 10 years to come, nitaomboleza 90 years to come, nitaomboleza. Sijawahi oa bibi mwingine.
By the way, for 7 years hujai marry.
That sijai marry. Nilikuwa nampenda sana.
Yeah, by the way, that's a true love.
Sana.
Eh.
Sana. Mimi sikuona kama ameenda, nilikuwa naona kama atazunguka alafu arudi kwangu.
Najua kuna wale ambao wana But najua kuna wale mtu ambaye ameachwa leo, kesho asha move on. Ako na mtu mwingine.
I move on. Na mimi pengine labda nilikuwa na pengine Betty Bayo atazunguka alafu afanye nini?
Yeah. Arudi nyumbani.
Alafu arudi, maana si hakupata mtoto hata yeye hiyo miaka 5 hajapata mtoto.
Yeah.
Amekaa katika marriage. Amenitunzia tu wale watoto wangu wawili.
Hiyo ni heshima kubwa sana.
Ni heshima kubwa. Na mimi huyu ndio mimi sijaioa tena. This is my first wife to marry.
Your first wife.
My first wife. Mimi si wale watu ambao nilioa nikaacha. Nikaoa nikaacha. Mimi sina historia. Huyu ndio bibi yangu ya kwanza nishawahi oa. Na nikampeleka kwetu na officially na nikaenda kwao.
Officially. Lazima uomboleze.
Huyo.
Hiyo ni itakuuma sana, itakuuma.
Sasa lazima niomboleze. Na ningependa kuchallenge wale wanaume wako huko nje. Acheni kutesa wamama. Na muache kutupa watoto wenu. Acheni kutupa watoto wenu. Acha kusema huna pesa. Mwanaume enda ufanye kazi, enda utafute pesa kule utatafuta.
Watunze single mom hata kama ulizaa na mtu.
Tunzeni wamama, hata kama ulizaa na mtu. Mimi nilikuwa natunza Betty Bayo nikiwa nimejua ameolewa. Wala wanasema watoto sijui nini, sijui nini, sijui nini. Sielewi wanasema nini. I'm not understanding because nilitunza watoto nikijua wako na baba.
Ndio, ulikuwa na heshima.
Stepfather.
Stepfather, yeah.
Na sikuachia stepfather majukumu yote. Stepfather na yeye angesema kuanzia leo Kanyari, hatukutaki kwangu, watoto ni wangu na nitawasomesha. Lakini hawakuwasomesha, mimi ndio niliwasomesha.
Unajua stepfather wengi hawapendi like a baby mama akuwe na uhusiano na ex wake. Wengi husema wewe kama ni school fees nitakufanyia, which pia wanaweza kosa kufanya vile unafanya. So pia
Mimi sikufanyiwa hivyo. Unajua mimi wangu nilijisomeshea na nilichagua the school ambayo iko na hiyo standard.
yeah.
So waliniachia majukumu ya kusomesha na kupeleka hospitali na vitu ndogo ndogo hizo nilikuwa nafanya.
Yeah.
So hata hiyo ingine sitashindwa.
Hautashindwa. So guys, we send love to Kanyari during this difficult time. Na Kanyari kuna mambo mengi ambazo maybe pia maybe after burial, najua watu wengi wakujua sana maybe relationship ilikuwa aje. Najua maybe wale ambao tunakujua kidogo at least tumejua mlipatana aje, ilikuwa lini. Maybe one day one time we'll just call us for a coffee na ueleze watu hiyo. Unajua watu wengi wakukuona na Betty, so that's why maybe wa relate na wewe sana. Waja kuona naye maybe leo mkidate hiyo wakati sana. So but we are here not to judge. Tulisema kazi ya kujudge tunaachia Mungu, na kila binadamu, hakuna mwanadamu ambaye ni mkamilifu. Tuangalie ule uzuri kidogo tu kwa mtu jameni, sometimes, si ndio? Kila binadamu ako na weakness na we are not supposed to judge people. Unajua leo ni mimi, kesho ni wewe, na hii mambo na msiba inaingia kwa kila boma. Mtu akuwe alikuwa mzuri, alikuwa ni mbaya. Ukipata mtu ambaye ulikuwa unapenda lazima utaomboleza. So kwa machache guys, I want to say thank you so much for standing with Kanyari and to the Betty's family and to everybody. We meet tomorrow at Ndumberi Stadium. Tunaanzia pale KU Referral asubuhi, then tunaenda hadi pale Ndumberi Stadium. In case hauna transport,
Asiwezi toka hapo. Nitakuwa saa 11 asubuhi nitakuwa KU.
KU saa 11 asubuhi.
Saa 11 asubuhi nitakuwa KU.
Yeah.
Nikitoka hapo nazindikisha Betty Bayo mpaka Ndumberi.
Mpaka Ndumberi.
Nikitoka hapo namzindikisha mpaka mahali atazikwa.
Aha.
Mimi ndio nitakuwa the last person kutoka kwa hiyo hapo.
Kutoka kesho Boma, pa anazikwa.
Kesho ni siku ya Betty Bayo. Siwezi fanya kazi nyingine. Nishinde hapo mpaka dakika ya mwisho.
Yeah. So guys, marafiki wote wa Kanyari tafadhali, we just come and support Kanyari pia kwa by the way, pia Sky ni TikToker mwenzetu and Sky, she's very big on TikTok.
Nitashinda hapo. Yeah.
Na ameshinda watu wengi sana. By the way, pia we are here to support Sky as a TikTok.